Allah anasema wala usisogelei kwa ajili ya kuvamia mali za mayatima. Mayatima katika jamii za Kiislamu ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwalindia mali yao, kuwalindia urithi wao, kuwalindia haki zao, kuwalindia kile ambacho wazazi wamewaachia. Ndugu yangu, labda wako nyumbani kwako, labda wako nyumba ya ndugu yako, labda unaishi nao, baba yao ameondoka, hayupo, wewe umewachukua, unawalea, unawalisha, unawavika kadiri na uwezo wako. Lakini kumbuka kile alichokiacha baba yao, kile alichokiacha mzazi wao, kile walichoachiwa na wazazi wao, kiepuke, uokope kukigusa pasina nafasi ya sheria.
Allah Subhanahu wa Ta'ala asema wala taqrabu mala al-yatimi. Hii wala taqrabu imekuja kama ile inayopatikana katika wala taqrabu zina, lakini hii imekuja wala taqrabu mala al-yatimi, msisogelei pale. Ni kwamba usichukue ukaweka mfukoni, ukavimba mitaani, ukaitwa tajiri, kumbe mali za mayatima umezihodhi, kumbe mali za mayatima zimegeuka za kwako, kumbe mali za mayatima ndizo unazovimbishia mabega. Epukana na jambo hilo. Lakini kwa upande wa islahi na matengenezo, Allah Subhanahu wa Ta'ala akafafanua akasema, illa billati hiya ahsan, unaweza ukasogelea, lakini kwa njia ya kutengeneza ile mali isiharibike, kwa njia ya kuwalindia ile mali isiendi ovyo, kwa njia ya kuwalindia mali yao. Unaweza ukaingia pale ukatetea, kama ni nyumba ilitaka kuanguka ukaisimamisha vyema, kama ni shamba lilitaka kuangamizwa ukatetea pale, kama ni akiba iliyotaka kuibwa ukahakikisha umeweka mguu kwa ajili ya kulinda ile mali, hata yablugha ashuddahu, mpaka watakapokuwa watakapokomaa wale mayatima, wasogezee milki ya mali yao pasina kuwaibia, pasina kuwachukua.